And allies of President William Ruto in South Rift region have assured Kenyans of improved service delivery and accelerated development in the coming year, following the president's decisive action to stabilize the political environment that has affected his administration over the past 2 years. Speaking at Londiani Forest College and in Kipteres, Kipkelion East Member of Parliament Joseph Cherorot and Kericho Women Representative Beatrice Kemei, respectively, expressed optimism about the future, citing the formation of a broad-based government and the appointment of new cabinet secretaries as the key step towards fostering national unity and enhancing governance.
Serikali saa hii sio mbaya sana, mambo ilikuwa mbaya wakati ule, na ningependa kusema kwamba saa hii uchumi ya Kenya, na tunashukuru Mheshimiwa Rais na kikundi chake vile wamefanya kazi, kwa sababu dola ilikuwa 167, saa hii dola iko 128. Mambo ya unga kule kwa maduka mnajua ilikuwa 250, saa hii iko karibu 120, hapo 100 imeteremka. So ningependa kusema na mambo mengi, mafuta hakuna siku wameongeza of late, mafuta ya petroli inateremka kila wakati. Sasa mnaona vile inakuja chini.
Kila mtu ako ndani ya serikali yako. Tumefurahi juzi ulikuwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na pia umekuwa na Right Honorable Raila Odinga, na tunaona sasa kila mtu ako chonjo, serikali iko kamili, na tumefurahia the government is very stable, and when the government is stable, development itaenda juu.
With the December festivities still underway, coast hoteliers have been boosted.